Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na coach Zuberi Mkalaboko, tunazungumza soka hapa, matukio mbalimbali, sajili pia vile ambavyo kuelekea msimu mpya mwaka 2026-27. Kwa hiki ambacho tunakiongea hapa, pia una nafasi ya kuachia maoni yako hapo chini na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kisoka. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV na udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Hii ni weekend, karibu sana katika matawi yetu ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie leo mdau wetu ambao tutazama hapa. Coach Zuberi Mkalaboko, habari yako?
Salama tu.
Coach bwana, kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu namba 6 wa Yanga. Kwa nini labda kwenye hilo?
Ni dawa ya jino kwenye timu yao. Namba 6 Yanga ni dawa ya jino kwenye timu yao, kwa maana ukishaitafuna dawa ya jino umeimeza, una uhakika wa kuendelea kutafuna. Hii misimu yote hii ambayo tumeshuhudia Young Africans na ukosoaji mkubwa, moja eneo ambalo limetajwa mara nyingi kuliko nafasi yoyote ile ni eneo la kiungo mkabaji, haswa baada ya Khalid Aucho kuonekana nguvu zake zinapungua, kupata kiungo mkabaji ambaye anaifanya timu iweze kutawala pressure ya wapinzani, anaifanya timu itengeneze pressure yake. Pressure yake namna gani? Vile ambavyo anakuwa na zile cross feed pass, anaitoa timu chini kwa umbo zuri la kushambulia, anaitengenezea timu kivuli akiwa haina mpira, anaitengenezea timu vizuri ikiwa na mpira kwa umbo. Sasa ndio maana tukasema hii ndio dawa ya jino. Kwa nini mjadala umekuwa mkubwa? Kasajiliwa Shaulile, mshambuliaji mkubwa tu. Kasajiliwa yule Sheikh Traore, mshambuliaji mzuri tu. Wamesajiliwa kina Chuga nani, lakini bado kilio cha wengi ni dawa ya jino namba 6. Kwa nini? Kwa sababu mapungufu mengi ambayo tulikuwa tunaona wana expose back four yao msimu uliopita, wakina Ibra tunaona wepesi, wakina Job tunaona wepesi kwa sababu ya kukosa mtu ambaye ana jukumu lake vema kwenye deeper role. Sasa kupatikana kwa namba 6 na kumekuwa gumzo ni kujua ni nani, kwa sababu huko nyuma walisajili Barakonte, hapakuonekana pana tija. Kwa watu watakujua ni nani na nini. Ndio maana umekuwa mjadala mkubwa wa namba 6 ya Yanga ambayo ndio dawa ya jino. Wakishaipata hii basi wanaendelea kutafuna. Na kwa bahati ni kwamba wamepata mchezaji mwenye profile nzuri, ana uwezo mzuri, wastani mzuri wa hayo mapambano. Sasa hicho ndio kitu ambacho kinategemea kuunga kiuno cha timu yao. Hiyo ndio kama kiuno kinachofanya chini kuwe na nguvu na juu kuwe na nguvu, kwa sababu ndio muunganiko wa timu. Na ndio maana pengine umekuwa na mjadala mkubwa kwenye hiyo nafasi. Sasa kwa namna ipi? Kwa sababu Yanga safari hii namna timu yao walivyoitengeneza, wameitengeneza timu yao kuiletea nguvu kwenye mapana ya kiwanja. Kwa sababu huko nyuma Yanga ilikuwa inashambulia kama mtu mwenye kichomi. Upande mmoja tu wa Pacome ndio unalala. Upande mwingine mtu hana tamu nao. Kwa nini? Kwa sababu spidi kubwa ilikuwa upande wa Pacome. Tunaona msimu wote uliopita. Na ndio maana hata Pacome alivyovunjika watu walishtuka itakuwaje? Kwa sababu wao walikuwa wanashambulia kama kichomi, wana nguvu upande mmoja. Ukatazama Simba walikuwa na nguvu pande mbili, huko Libasse, huko Anset, timu yao inaonekana speed sana. Lakini coach Manqoba yeye hataki kushambulia kama kichomi, nguvu upande mmoja. Ameitengeneza timu iwe na nguvu kila upande. Unajua makocha wa South Africa style yao, mtindo wa kucheza, wanapenda kushambulia kwenye mapana ya kiwanja na katikati. Sasa ili mtu umpate na makosa katikati, lazima uwe unatanua, unarudisha, unapuliza, unatoa, unapuliza, unatoa. Kwa lazima timu iwe na balance kwenye maeneo yote. Wanasema haloid formation attack. Unashambulia kama mcha ya mshale. Unajua mcha ya mshale imekaa hivi, alafu katikati ndio kuna kile kinundu. Sasa msimu uliopita Simba ya Yanga walikuwa wanashambulia kama mtu mwenye kichomi hivi muda wote, upande mmoja. Safari hii sasa lakini shape hii yote lazima ibebwe na dawa ya jino namba 6. Na ndio maana mjadala mko hapa. Na ni mjadala wa kimpira nadhani, kwa sababu sio cha mpira. Kwa nini namba 6 Yanga wamekuwa mjadala? Ndio eneo ambalo timu yao walikuwa wanakosa freezer. Freezer la kutuliza team pressure, freezer la kuitengenezea wapinzani pressure. Kwa hiyo ndio maana kumekuwa na mjadala kwenye hiyo nafasi. Na wanayo sababu, kwa sababu hata kama utakuwa na timu nzuri inashambulia itakosa balance chini. Unawaona Real Madrid, moja ya maeneo ambao wanapigiwa kelele ni kukosa balance timu yao ni eneo la kiungo, sababu eneo la kiungo wanasema ni battle zone, sehemu ya mapambano, movement zone. Mipambano yote na mikakati ya timu inaanzia hapo. Kwa ndio maana unaweza kuona kwa Young Africans Bwana Ali kumekuwa na mjadala mkubwa kwenye hilo eneo la namba 6 ambaye ni dawa ya jino. Maana yake ukishalipachika tu unaendelea kutafuna. Mjadala mkubwa.
Namba 6 amekuwa mjadala mkubwa sana na inaweza akawa mchezaji wa kigeni pengine. Kwa sasa tukiangalia huyo namba 6 akitua Young Africans, mbadala wake atakuwa anaweza kuvaa viatu kama vya huyo namba 6 pengine kwa hao ambao wako sasa hivi.
Nadhani wapo akina Duke Abuya amekuwa akibeba hilo jukumu wakati fulani na analibeba kwa uzuri tu, lakini wanachotaka Young Africans ni kucontrol pressure ya moja kwa moja ya mechi. Duke mzuri, lakini kuna wakati mwingine anahitaji msaada. Sasa maana yake kama wanakuwa na option ya kumpata namba 6 mwingine, tafsiri yake mtu kama Duke wanampa role nyingine kwenye timu.
Manake wanakuwa na mtaji wa machagulio ya kikosi, wanasema tactical selections. Unajua coaches wanataka tactical dynamism. Unapokuwa na wachezaji bora kwenye kila nafasi, wanakupa machagulio ya mabadilisho ya mbinu na mahitaji ya mechi. Kuna mechi unahitaji kutengeneza solid compact defense, unahitaji kuanza na watu wa kwanza kana Duke naona namba 6 dawa ya jino unamweka ndani ya timu ili kutengeneza timu balance. Lakini kuna wakati timu imekamata flow, basi unaweza kubalance kwenye midfield kwa watu wako wachache, watu wako pembeni wakatimiza timu. Ndio faida ya kutengeneza kikosi ambacho kina mzani, maana yake kinakupeni nafasi nyinyi ya kuwa na machagulio kwenye utimamu wa timu kucheza. Unajua hofu ambayo watu wanatakiwa wawe nayo, Yanga hii imetafuta Yanga nyingine ndani yake.
Yanga ametafuta Yanga nyingine ndani yake.
Ndani yake. Yanga ile tuliikosoa kosoa imekuwa bingwa ile. Yanga hii na makelele yote mmeifanya itafute Yanga nyingine ndani yake. Msimu huu Yanga Africans kwenye sajili zao ni kama watu waliotoka chumba cha mtihani wameingia kwenye darasa la masahihisho. Usajili wa Yanga msimu huu wa Engineer Hersi ni darasa la masahihisho. Point of correction. Kwa nini? Kwa sababu moja, wao msimu uliopita tumekosoa kila kitu kinachowahusu wao. Kwanza kuwa na sajili za wachezaji ambao hatuwaoni wakija kuperform, tunataka tuwaone wanachezaji. Lakini safari hii wachezaji wao wakitajwa kila mtu anawajua. Uwezo unaonekana. Wewe utaanza kuleta historia, oh hajacheza mechi nyingi lakini umjui? Unamjua, ndio zile profile signing. Sasa nini ambacho mimi nakiona kutoka kwao ni namna gani sasa wataleta matokeo na timu, na ndio maana unaweza kuona kwa nini Yanga safari hii hawajawa na pressure kubwa mara kutafuta kusika Kagame si wapi wapi, kwa sababu moja, wana kocha mpya, wachezaji wapya. Unajua timu ya Yanga ni mpya safari hii, kocha mpya naye kwa wachezaji ni mpya, kwa hiyo anahitaji kuanza kuwafuatilia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ni mpira, coach lazima amjue individual player, mchezaji binafsi, group, kikundi cha wachezaji na timu kwa ujumla. Kwa hawa wakati wa pre-season, kama unakuwa kocha mpya, mpe muda wa kuandaa hivyo vitu, aanze kuwafuatilia kwenye mfumo. Kwa mfano, anapofanya roading anajua physicality wa utimamu wa mwili wa wachezaji wangu ukoje, kwa ataanza nao pamoja. Anapokwenda kwenye tactics, kwa maana yake kwenye ground session, ajue wachezaji wangu nani yuko bora kwenye ufundi na hiki. Anapokwenda kwenye tactics tayari kawajua, na anapokwenda kuitengeneza team mentality kila mtu kamjua. Kwa hiyo ndio maana kocha Manqoba wamemfungia kule, anajifukiza Aviki. Kocha Manqoba kafungiwa Aviki ajifukize. Wanayo sababu, ni coach mpya, anatakiwa awe na details za kila mchezaji ili kuitengeneza timu yake shindani. Kwa hiyo watu wasiwapuuze, wanajifukiza Yanga.
Pengine kocha anaweza akaja na first 11 yake tofauti na ile ambayo tumezoea.
Sitoshangaa kwa kocha huyu, sitoshangaa kwa sababu moja, yeye ndio kwanza ana wachezaji wapya, kwanza ni mpya kwa wachezaji. Kwa hiyo kila uwezo wa mchezaji anahitaji kuona. Ndio maana kajifungia Aviki. Kocha yoyote standard coach, tunasema standard coach, coach wa kiwango cha dunia, unavyompa timu anahitaji sana muda kama anaopata Manqoba. Huyu kocha wa Simba wachezaji anawajua. Si umeona mechi ya jana na Singida alichokifanya? Kaurudisha wachezaji wake wa zamani. Ni kocha mpya wa zamani. Anaangalia tukaona kachagua wale wawili, kaanza Ibrahim Doumbia, kamuingiza siu na yule Karesco, Karesco kawaingiza kwenye timu. Huyu kocha wa Yanga wote wapya. Kwa anaanza kujifukiza, lazima uvue shati, upashe maji yako moto jikoni na msufuria wako, ujifungue jasho litoke. Sasa lazima ajifungie Aviki, ajifukize. Kwa hiyo watu wanatakiwa waheshimu, ni kwa sababu wengi sio kocha tunazungumza. Huyu ndio staili ile, kwa sababu lazima upate training session zote. Gym session utulie vizuri, ukienda ground session ufanye vizuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo session zote lazima upate. Outdoor session lazima uzione. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yeye inampa nafasi kujua kila kitu kwa wachezaji, na benchi na ufundi jipya la Young Africans. Sasa lazima wakae na wachezaji wajifukize. Sasa wakishatoka wamejifukiza ndio tutaona jasho limeondoka na mafua ama bado corona imebaki. Kwa hiyo ndio kitu ambacho watu wanatakiwa waelewe. Huyu coach ni mpya, lazima apewe muda na timu kwenye kila hatua.
Tutegemee pengine wanaweza waka struggle mwanzo wa msimu.
Sio ku struggle, kwa sababu hakuna timu anafundisha timu ika struggle. Anafundisha timu ikapata wepesi. Yaani tutegemee kutakuwa na mabadiliko sana kikosi cha Yanga. Kwa sababu kwanza wamesajili sana. Na kocha lazima awe na selection nyingi sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kitu ambacho kitampa kocha, lakini mchezaji utakayemuona ni yule aliyeonyesha jitihada kwa kocha. Unajua coach timu inapokuwa na wachezaji washindani wengi, pia inamrahisishia kazi kocha. Kila mchezaji anajituma apate nafasi. Hakuna mchezaji anaenda kwenye timu eti akasubiri kucheza. Ni wachache. Kila mchezaji anajituma ili apate nafasi. Na ndio kitu ambacho kinaweza kikarahisisha kazi ya Manqoba, ni mahitaji ya wachezaji kutaka kupata nafasi. Unapotengeneza squad balance kama hii yenye wachezaji ambao kuna ushindani kwenye kikosi, inamrahisishia kazi kocha. Kila mchezaji anataka awe sehemu ya kikosi cha kwanza.
Mchezo mfano mchezo wa dabi ambao Ngao Jamii na michezo mingi ya dabi tunafahamu Inaweza ikaathiri kikosi chake pengine, maana tunaonaga dabi wanatumika wachezaji wale ambao tayari wana uzoefu kutoka msimu uliopita.
Nadhani watu hawatumii wachezaji wenye uzoefu, wanatumia wachezaji wenye uwezo. Kama uzoefu tungemleta John Bocco acheze Simba, si mzoefu? Unaelewa? Kocha anatumia wachezaji wenye uwezo, sio wachezaji wenye uzoefu. Mzoefu halafu una uwezo. Kama ingekuwa uzoefu basi yule Mdhamiru angebaki Simba. Unaelewa vizuri? Au Ngasa angekuwa anacheza mpaka leo. Wanaangalia wachezaji wenye uwezo, wanaweza kuendana na mahitaji ya mwalimu, wanasema tactical acumen. Umeelewa? Na wanaweza kuleta ufanisi kwenye timu. Kwa hiyo tegemea mchezaji yote utakayemuona mbele ya uso wa Manqoba sio kwa sababu mzoefu, kwa sababu ana uwezo. Ndio coaches wananufaika na wachezaji. Kwa hivyo unapomtengenezea coach timu ya wachezaji bora sana, yeye pale sio wote anawataka, anatafuta watu wake wataomsaidia kazi zake kwa wepesi, wanaovaa mahitaji yake. Na wala si ajabu ukaona pengine kuna wachezaji sura mpya tukaziona kwenye kikosi ambazo huko nyuma watu waliona kama haziwezi kuwa na nafasi, yeye akazitumia vizuri.
Kama tuliona kwa ule kocha aliondoka ule Romain Folz alimtumia sana Andabwile.
Yeye kwake ndo alikuwa anamuona msaada, na akimpa matokeo kocha anapenda. Na ndicho ambacho tunakiona sasa. Shida ni kwamba ukija na mpango wako wewe unaleta matokeo, usipoleta matokeo watu watakukumbusha makoko bana, bora hata fulani bwana, mbona tumefungwa. Unajua wakati mwingine watu wanafahamu wanashindwa kuelewa kitu kimoja, pressure ya matokeo haijawahi kumwacha salama kocha yote na mchezaji. Matokeo yanapokuwa sio mazuri, mnatafuta kasoro zote, mtazia na kikosi, mtazia uwajibikaji wa wachezaji. Kwa kocha anajua usipopata matokeo watu wanapata pressure, na makocha wazuri wanazuia hizo pressure kwa kutengeneza timu bora kiwanjani. Makocha wazuri wakimbilii mazungumzo, wanatengeneza timu bora kiwanjani, wanatengeneza wachezaji wanaopambana kiwanjani. Na bahati mbaya au nzuri, mtindo wa kucheza wa coach huyu wa Young Africans Manqoba ni sindano ya nusu kaputi. Yaani mtindo wa kucheza Manqoba ni sindano ya nusu kaputi. Anataka musihangaike naye, awahangaishe. Naelewa vizuri? Ni position based coach. Juzi hapa tulisema Simba anacheza kwa kasi sana. Ile ni mara 6 ya spidi Manqoba. Hawa ni makocha ambaye mpira uwanjani hautakiwi kuwa kwa mpinzani. Ndio nikasema mtindo wa kucheza wa Manqoba ni sindano ya nusu kaputi. Unajua ukichoma ile sindano daktari anafanya chochote. Uombe Mungu tu daktari awe mcha Mungu. Nakueleza.
Namba 6, kocha MKALABOKO ana haki ya kuhukumiwa kwa kile ambacho amekifanya kwa misimu kadhaa Khalid Aucho, maana watu watakuwa wanapima uwezo wake alivyokuwa, maana hata alivyotoka hapa waliokuwepo walishindwa kuvaa vile viatu.
Wanafahamu Young Africans namba 6 ndio dawa yao ya jino. Kwa hivyo kama hatakuwa na hiyo fomu watu watamjadili haraka. Ndio maana nikasema moja kitu ambacho Young Africans hawataki kurudia kama msimu uliopita, kuwatengenezea pressure wachezaji. Unajua msimu uliopita hawa waliwatengenezea sana pressure wachezaji. Na mimi niliwaonya wale wote wale wakina Hersi na wenzao. Niliwaonya mimi. Nyinyi hizo sajili za documentary mnajifungia sana manda, mnaita watu wamchambue mchezaji na kikosi chenu. Sijawahi kuona duniani, ndio mmeanza nyinyi. Hawa wachezaji wakati mwingine wachezaji ni kama mjane. Akifiwa ana huzuni, akizoea maisha anajisifia mimi single mother. Sasa lazima mkubali wachezaji kuna wakati anaanza na huzuni, anaweza kaanza loki akapata. Na mwingine akaja quick fix akakupa kitu anachotaka. Kwa hiyo msiwatengenezee pressure kubwa, makelele. Na mbaya katika kipindi ambacho watu walikuwa wanahitaji waione timu yao imetengenezwa na wachezaji wanaobadilisha mfumo, kwa sababu kumbuka wametoka kuachana Halidi, wamemwacha Chama. Kwa mtu alikuwa anamwangalia Chama. Bora hata safari Yanga, bora safari hii. Dirisha hili hamna mtu ambaye kaachwa na Yanga anaonekana bora. Safari wamemwacha Chama, wamemwacha Aucho, watu wakasema nani atakuja? Bahati mbaya aliyokuja povu. Povu la togwa. Huwezi kulilamba wala kulinywa. Usajili wa msimu mpita wa Yanga ulikuwa povu la togwa. Huwezi kulilamba wala kulinywa. Sasa safari hii hawajapitia msimu uliopita. Msimu uliopita wamemwacha Halidi, wamemwacha Chama, swali linakuja anayekuja nani? Lakini safari hii wamekuja wamemwacha hamna wale wameacha kina Buba Jamea wachezi. Hakuna mtu anahoji. Na ndio maana hawajatengeneza pressure sana kwa wachezaji. Haraka haraka kambini makelele. Wana oh fulani fulani. Nyewe ndio mnaanza kuwachambua huyu kweli, oh si katoka Saudi Arabia, oh katoka wapi? Nini hapana. Swala ni kwamba unaona wanachezaji. Hicho ndio kitu tunachokiona.
Umesikia mengi sana ambayo tumeyazungumza hapo. Pointi ya msingi kupata update nyingi sana za kisoka exclusive kama hizi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, kule tunakuwa tuna video fupi fupi ambazo tunaziweka pale. Lakini pia tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Tuko pale Buguruni Rozana mkabala na Kuteza Polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali pale, tupo Temeke Sudani pia kona ya kwenda Tandika, tupo Mikwambe Mali Asili Kigamboni, tupo pia pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada na Tuangoma kwa Sako. Tunatoa huduma mbalimbali kwa wanawake, wanaume, watoto pia, nikimaanisha marika yote na kwa jinsia zote. J&R Mtita Unisex Saloon pia hapa bwana utapata huduma mbalimbali kama kunyoa mitindo yote ya nywele shilingi 2000 tu za Kitanzania, halafu huduma ya kuosha pale ni bure kabisa. Pia tuna huduma nyingine pale kama kuweka black, kupaka bleach na rangi nyingine zote za nywele, wave, karibu sana kwenye huduma hizo. Pia tuna huduma za ngozi kama kufanya scrub za aina zote, tunafanya facial au steamer, tuna huduma ya kufanya pedicure na manicure. Pia tuna saluni za kike kwa wale wadada, wakina mama, watoto wa kike ambao wanataka kupendeza, karibu sana katika saluni zetu za kike upate huduma bora, huduma kama za kutengeneza nywele. Pale utasuka mitindo yote ya nywele, ile mitindo trending, mitindo ya kiasili, lakini pia mitindo ya kisasa. Wale ambao wanapenda kubo dry, kuosha nywele zao, kupaka makeup kwa bei nafuu kabisa. Tuna simple makeup na makeup za aina zote. Wale ambao wanazingatia sana mionekano yao, wale wadada ambao kwenye kucha wanazingatia sana rangi za kucha au kubandika kucha, karibu sana, kuweka kope, kutinda nyusi, zote kwa bei nafuu. Na pia kubwa, tunapamba maharusi wa aina zote kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Bana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa anapendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.